Napenda kuwafahamisha kuwa katika mkoa wetu wa Iringa kutakuwa na maonyesho ya utalii Karibu Kusini yatakayofanyika katika viwanja vya Kihesa Kilolo Manispaa ya Iringa kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022. Maonyesho ya mwaka huu utalii Karibu Kusini ni maonyesho ya pili yenye hadhi ya kimataifa. Kauli mbiu ya maonyesho haya ikiwa utalii na uwekezaji kusini ni fahari yetu. Maonyesho haya yanaratibiwa na mikoa 10 ya kusini. Mikoa hiyo ni pamoja na Iringa ambayo ni mwenyeji na kitovu cha utalii kusini, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Katavi, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii. Ndugu wananchi, malengo ya maonyesho ya utalii Karibu Kusini mwaka huu wa 2022 ni pamoja na kuiishi Royal Tour iliyoasisiwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kuifungua sekta ya utalii nchini, kuendelea kutangaza fursa za utalii na uwekezaji zilizopo mikoa ya kusini ili kuifungua kusini kiutalii na kiuwekezaji, kuipeleka kusini duniani kwa kujulisha ulimwengu vivutio na fursa zilizopo kusini mwa Tanzania, kukuza pato la taifa kupitia sekta ya utalii na pia kuongeza kipato kwa mwananchi mmoja mmoja. Ndugu wananchi, shughuli zitakazofanyika wakati wa maonyesho ya Karibu Kusini 2022 ni pamoja na zifuatazo. Tarehe 9 mpaka tarehe 13 mwezi wa 11 kutakuwa na maonyesho ya utalii kutoka kwa wadau mbalimbali katika viwanja vya Kihesa Kilolo. Tarehe 9 mwezi wa 11 kutakuwa na Cultural and Food Gala, maonyesho ya utamaduni ya vyakula na ya kitamaduni. Tarehe 10 mwezi wa 11 kutakuwa na utalii wa mitaani kwa maana ya street tourism, ambapo watu watashiriki kuona vivutio vya jirani vilivyopo katika manispaa yetu ya Iringa. Tarehe 11 mwezi wa 11 kutakuwa na utalii wa kutembelea hifadhi ya taifa ya Ruaha, ambapo tunatarajia kuwa na washiriki 500 kutoka kada mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Tarehe 12 mwezi wa 11 kutakuwa na utalii wa mbio za taratibu marathon kuanzia chuo kikuu cha Mkwawa mpaka Kihesa Kilolo, ikifuatiwa na mbio za magari katika viwanja vya Kihesa Kilolo. Tarehe 13 mwezi wa 11 kutakuwa na kongamano kubwa la kimataifa la uwekezaji. Kongamano hilo litajadili mambo mbalimbali yakiwemo masuala yanayohusu fursa zilizoko katika sekta ya utalii na sekta mtambuka kama kilimo, misitu, viwanda, madini, mafuta, gesi, maji, umeme na kadhalika. Pia wawekezaji wa ndani na nje watapata kujua namna ambavyo serikali katika mikoa ya kusini imejipanga katika kuboresha uwekezaji kwenye utalii na sekta nyingine. Vile vile kutakuwa na kongamano la uwekezaji, kutakuwa na utiaji wa saini mikataba mbalimbali ya uwekezaji kusini ambayo taratibu zake zimeshakamilika. Ndugu wananchi, mikoa ya kusini inaendelea na maandalizi ya kufanikisha maonyesho haya ya pili ya utalii ya Karibu Kusini. Tayari kamati 9 zimeundwa kwa ajili ya kuhakikisha maandalizi yanakuwa na ufanisi. Uwanja wa maonyesho umeendelea kuandaliwa, usafishaji umeshafanyika, miundombinu ya barabara imewekwa, sehemu za kuegeshwa magari zimeandaliwa, miundombinu ya umeme inaendelea kuwekwa, miundombinu ya maji inaendelea kuwekwa, miundombinu ya wanyamapori kwa maana tutakuwa na simba, chui, mbega, fisi, nyoka na ndege aina mbalimbali inaendelea kuwekwa. Miundombinu ya utalii wa kamba zip line imeshawekwa. Kwa ujumla hali ya maandalizi inaendelea vizuri. Ndugu wananchi, maonyesho ya utalii ya Karibu Kusini yanatarajiwa kufunguliwa rasmi na Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, mbunge, waziri wa Maliasili na Utalii. Ufunguzi huu utafanyika Jumatano tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022.
Kwa niaba ya mikoa ya Kusini natoa wito kwa wananchi wote kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye maonyesho haya. Wadau wote wa utalii mikoa ya Kusini na mikoa mingine wanakaribishwa kuonyesha bidhaa zao na huduma wanazotoa katika maonyesho haya ya pili ya kimataifa ya Karibu Kusini. Gharama za mabanda ni kama ifuatavyo. Banda lenye ukubwa wa mita 6 kwa 6 ni shilingi 500,000, banda la mita 6 kwa 3 ni shilingi 350,000 na banda la mita 3 kwa 3 ni shilingi 200,000. Ndugu wananchi, pamoja na kutangaza fursa za uwekezaji, maonyesho haya pia ni fursa za kibiashara. Wananchi tuchangamkie fursa mbalimbali za kibiashara zitakazotokana na uwepo wa maonyesho haya na ujio wa watu wengi katika mkoa wetu. Huduma za vyakula, vinywaji, usafiri na usafirishaji, mapambo, mauzo ya bidhaa mbalimbali zitahitajika. Hivyo wajasiriamali wetu hasa vijana, bodaboda, bajaji, machinga, mamalishe, wapambaji, karibuni sana. Baada ya maelezo haya mafupi, niwashukuru wote sana na nipende kusisitiza kwamba Iringa tumejipanga, Iringa kumenoga, utalii kusini ni fahari yetu.
Kwa majina naitwa Adam Abdu Adam Sapi Mkwawa, Chief wa Wahehe Iringa. Karibuni sana mkoa wa Iringa, ndugu zangu wa Tanzania. Mjifunze historia ya mtu wa Mkwawa, mjipatie maonesho ya kujionea maonesho ya vitu mbalimbali katika mkoa wetu wa Iringa. Karibuni sana, asanteni. Utalii na uwekezaji kusini, fahari yetu.
Toa kamishna msaidizi wa polisi Alan Lucas Bukumbi, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa. Hapa nazungumzia hali ya ulinzi na usalama kipindi cha tamasha la utalii Nyanda za Juu Kusini ambalo linatarajiwa kuanza hivi karibuni. Kwa ujumla, kabla ya tamasha hilo kutakuwa na hali salama. Mkoa wa Iringa kwa ujumla ni shwari siku zote, matukio ni ya kawaida madogo madogo ambayo tunakabiliana nao kila siku. Lakini napenda tu kuwaambia wananchi kwa ujumla kwamba tungependa kuwe na utulivu kuanzia katika mazingira yale ya maeneo ya maonyesho. Tutakuwa tuna ulinzi wa kutosha, lakini ambacho tunataka kuwasisitiza ni kwamba watoe ushirikiano katika mazingira yote ambayo wanaona kuna viashiria vya uhalifu, kwa sababu watu watakuwa ni wengi, kutakuwa na viongozi mbalimbali wa serikali, taasisi mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, na baadhi yao wanaweza kutoka maeneo ya nje ya nchi. Kwa hiyo tunataka kwanza vile viashiria vya uhalifu vyote wanavyobaini wanatupa taarifa ili tuvishughulikie kwa haraka. Lakini pia kuna watumiaji wa vyombo vya moto, tutakuwa na misafara mingi maeneo mbalimbali. Tunawaasa wale watumiaji wa vyombo vya moto barabarani wawe wasikivu, inapokuwa misafara inapita basi kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria, wanapisha misafara inapita kwa amani. Sasa kuna baadhi wao wanakaidi, wanasikia king'ora na magari ya misafara, lakini wanakaidi wapishi, watembea kwa miguu, panda pikipiki na magari mengine. Kwa hiyo tunasema kuhakikisha kwamba wanazingatia muda wote, ukiachilia kipindi cha maonyesho, sheria ya usalama barabarani. Tunataka maonyesho haya yaijenge kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ionekane kwamba ni eneo ambalo kimsingi serikali inahitaji kupata pato la taifa, kuongeza pato la taifa kupitia hiyo item ya utalii. Kwa hiyo tunasema ulinzi na usalama utakuwa umeimarishwa vizuri. Kwa hiyo wananchi wote wanaokuja waje kwa amani, wakijua kwamba kutakuwa na utulivu wa kutosha. Kwa hiyo tunasema Iringa iko shwari, kutakuwa na amani tele, lakini pia wananchi basi wawe wepesi kwenye kutupa taarifa zozote ambazo zina viashiria vya uhalifu, ikiwemo pia wenzetu wanahabari ambao wana mkono mrefu kwenye ufuatiliaji wa taarifa mbalimbali, pia wawe watupe kipaumbele kwenye kutoa taarifa za aina yoyote ambazo zina viashiria vya uvunjifu wa amani.